Mchekeshaji mahiri wa kipindi cha The Comedy Show kinachorushwa kupitia Tinga Kali namba 1 kwa vijana, yani EATV, Master Face amejipanga kuachia albamu yake mpya ambayo itasheheni baadhi ya nyota maarufu wa muziki nchini Tanzania. Master Face ambaye ni majuzi tu amefyatua wimbo wake mpya unaoitwa Sijapoteza, azungumza na E-Newz kuhusiana na aina ya muziki anaofanya na pia mpango wake wa kuachia video ya wimbo huo pamoja na ujio wa albamu yake mpya.
Huu muziki ambao nimewachia sasa hivi design kama afro pop fulani hivi. Umo umo yani. Mpango huko sasa hivi niko kwenye process za kuandaa video ya hii ngoma, lakini vile vile pia niko kwenye process za kuandaa albamu nzima ya ngoma zangu zote. Nilikuwa naimba alafu nachekesha, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni talent ambazo ninazo. Umeona? Ila nilikuwa naenda kwa kipi ambacho kitanitoa kwa wepesi. Lakini cha kwanza kimekuwa ina maigizo, kuchekesha nini, ndio kimekuwa cha kwanza, lakini nilijua ipo siku nitakuja kufanya tena music. Ndio huu muda ambao umefikia. Kwanza mpaka sasa hivi nishafanya ngoma 4, ila nime release hii ya kwanza. Alafu hii nimeimba na Ochushegi, nadhani nafahamika Ochushegi. Tatu nimefanya mimi mwenyewe, pia kuna ya tano ambayo pia iko tayari nimefanya Kitokololo. Kwa hiyo niko hivi yani nimeandaa kufanya na watu tofauti tofauti wakubwa wakubwa.
Nitarejea, usichoke kuningojea. Haya maisha kuna kupanda na kushuka jamaa, weangalia.
Size 8 anazidi kuwapa vidonge. Yeah, vidonge. Huyo ndio mwanashosti Size 8 anazidi kuwapa watu vidonge kwa mafanikio yake anayozidi kuyapata, kwani hivi sasa mwanashosti huyo ameingia mkataba ikiwa ni kuidhinishwa katika duka maarufu la mavazi. Size 8 amelamba deal hili ikiwa ni siku chache tu alipotolea nje kitita cha pesa kiasi cha shilingi milioni 2 za Kenya kutoka kwa mwanasiasa mmoja nchini Kenya aliyetaka amfanyie ziara ya muziki wa kuwaburudisha watu katika kampeni yake binafsi nchini humo. Hivi sasa Size 8 amekula mkataba na lebo hiyo ya mavazi ambayo itakuwa ikimvisha mwanashosti huyo katika ziara zake zote zikiwemo za matamasha na kazi zozote zile zinazotakiwa kumtangaza msanii huyo katika jamii. Size 8, rusha vidonge, chezea wewe.
Vidonge wa mbese wa kiume.
I want to see a happy face. I want to see a
Baada ya kufanya onyesho lake live jukwani kupitia wimbo wake mpya wa Dance Floor mwaka jana, Two-Face Idibia ameachia rasmi kichupa cha wimbo wake mpya. Dance Floor ni kichupa kipya cha nyota huyo wa Nigeria kilichoongozwa na Godfather Productions ambacho kinapatikana kwenye albamu yake mpya inaitwa Away and Beyond. E-Newz kama kawaida inakupa kionjo cha kichupa hicho kipya kiitwacho Dance Floor. Check it out, the new video right here.
No blood on the dance floor. Blood on the dance floor. Blood on the dance floor.
If I could recollect before my hood days, I sit and reminisce, think of the bliss of the good days.
Mzigo wa nyimbo mpya za marehemu rapper Tupac Shakur unatarajia kushushwa kwa mashabiki na wadau mbalimbali kupitia kwa mama yake na Tupac, Afeni Shakur, aliyobatiza jina la Entire Body of Work. Imeelezwa kuwa mama yake mzazi na Tupac anatarajia kuziachia rasmi nyimbo hizo kupitia kampuni ya Jampol Artist Management ambao wamewahi kufanya kazi na nyota wakubwa kama Peter Tosh, Henry Mancini, The Doors, Otis Redding na wengine wengi. Mama yake ameelezea kuwa Tupac aliacha kazi nyingi ambazo hazikumalizika na amechukua jukumu hili la kuweza kuzichambua kazi zake zote, na hivi sasa kuna mpango wa kuzindua website yake Tupac kwa ajili ya project mpya ya Entire Body of Work. Yeah, that's Mama's love, man.
We human. I hope we see the light before it's ruined. My ghetto gospel.
Master Face aka Shake Shake aka Mama Diana baby. Unaangalia E-Newz na Dominic Nyarifa. Mia. Chezea wewe. Chezea Domi. Windawi.
Yeah, ni burudani ambayo unapata hapa East Africa TV, your number one youth channel. It's me, Dominic Nyalifa, kama kawaida basi mzee ukamwa zile nini? Hala 5 ya chezea Nyalifa. Yani kuna watu kibao wanatoa maneno yao ya chezea Nyalifa. Okay, anyway, tuende kama ifuatavyo. Kuna brother from Mwai Kibaki, Kenya. Anasema, "High five, I'm glad to be with you from Kenya. I miss you. Good job. God bless you." Waja man, bless you too there of Mwai Kibaki country. Okay. Kuna brother mwingine anasemaje, my brother Dominic Nyalifa anaitwa Dionis Tindwa from Nachingwea, kitaa cha Matangini. Hala to my father Mzee Tindwa, my mother Mama Tindwa, Marijani Nguwalo na memba wote. Chezea Nyalifa wewe atakulipua kama bomu la gongo la Mboto. Bwana, sasa watu wataniogopa sasa ndugu yangu. Kuna brother mwingine anasema Mara Saimora from Nata Serengeti CE News Time na Dominic Nyalifa. Hala 5 kwa all my people who know me, bila kumsahau my young bro John. Chezea E-Newz wewe. Chezea wewe utarara rupango. Na kuna madenti hapa wamependeza, wametokelezea na furaha zao, tabasamu. Wanasema we are saying hala for all viewers of E-Newz with Chezea Nyalifa wewe, nitakuja kuwachezea mziki. Mziki mnono.
Kuna brother mwingine anasema East Africa, it's me Ismail Bilali from Arusha, Hala 5 East Africa na wana E-Newz wote Afrika Mashariki. Hala 5 chezea Nyalifa wewe, Hala 5 ndio habari ya mjini. Yeah, ndio habari ya mjini. Chezea Nyalifa wewe utarara nje. Na vile vile nitakuzima zi, au sio? Na kuna hapa ni hili paka shume ni ndani ya Hala 5. Anasema my name is Kung Fu Kitty and I'm watching East Africa TV. Shout outs to Dirili Lamase Swaga from Burahati. Kung Fu Kitty huyo bwana, paka shume hilo ndani ya Hala 5 leo. Okay, basi cheki video Hala 5 yetu kwa siku ya leo. Chezea Nyalifa utakimbia bila viatu.
Yeah, upo na George Moffat hapa kutoka pande fulani hivi za Sinza. Shout out kwa Moffat family na watu wote wanaonijua mimi. Mimi naambia hivi, njoni mwangalie E-Newz. Oh, E-Newz. Jamani, E-Newz ni noma. Oh, E-Newz. Hala.